Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi. Amma baad. Naam, dada, unaitwa nani?
Ni swali.
Unaitwa Meswalehe. Labda matatizo ambayo kwamba yamekwenda kukusumbua katika kumbukumbu yako, labda yamechukua kipindi cha muda gani?
Mrefu sana.
Muda mrefu sana. Naam, sasa hapa kidogo nazungumza hapa, tuko katika kituo cha Kauthar Ruqya Center na ni sehemu ambayo watu waga wanatibiwa kwa Qur'ani, wanasoma Qur'ani kwa wale ambao kwamba wamesibiwa na matatizo ya mashaitani na uchawi. Na siku zote ilikuwa jini huyu anayekusumbua hazungumzi, hataki kuzungumza kwa sababu ya ujeuri. Lakini leo kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kujieleza kwamba anayekusumbua ni jini mahaba, Kiarabu akaitwa jini ashiki, jini wa mapenzi. Na jini huyu anaweza kumwingia mtu yeye mwenyewe kwa kutaka na kupenda, na jini huyu vile vile inaweza kuwa ametumwa na mtu, lakini kutokamana na taarifu, yani maelezo ya yule aliyezungumza kwako wewe, anasema alitumwa kitambo takriban miaka 20. Lengo lake ni kuvuruga maisha yako, usikae na amani, kuvuruga njia za uchumi na maelewano baina yako wewe na mumeo, na vile vile hata pia alikuvuruga wakati wa masomo yako ukiwa mdogo kwa wasoma, anadai kwamba ulikuwa ukiwa wa mwisho uko skuli, hakuna kitu unashika. Je, hivyo ndivyo ilivyokuwa katika maisha yako,
Eh, kweli?
kwamba ulikuwa ukisoma lakini hakuna kitu unadandisha,
Mimi ndo wa mwisho kabisa skuli.
wewe ndio wa mwisho kabisa?
Eh.
Hivyo ndivyo amenukuu na kuzungumza kwamba alikuwa akikusumbua kiasi ambacho kwamba hata ukifanya mtihani unakuwa wa mwisho, yani kakuharibia maisha kwa ujumla, na kwamba yani mtu akutazama hivi iwa anasinywa na kuona wewe ni mtu bure, hauna maana. Mwanamume akutazama hivi, mumeo akutazama anakuona yani umpendezeshei, unamtishia, ni mtu mchafu. Hii ndio madai ambayo amezungumza, na kwa mtazamo tu, ushaona, kwa mtazamo, acha kwamba yeye amezungumza kwa mtazamo tu, hata mtu akiona barabarani pia anashangaa mwanamke anachanganyikiwa, ana shida gani bwana, kama amechanganyikiwa. Hata ulivyoingia hapa leo umeingia ukiwa uko hivi hivi tu, uko sawa, ushaona. Yani mtu akikuona njiani na kudharau kwa namna ya muonekano wako ulivyo, na yote haya ni masala ambayo amekuwekea, ushaona. Sasa cha kwanza ambacho nitakushauri wewe ndugu yangu hapa, dada yangu, umesema unaitwa nani?
Ni swali.
Meswalehe. Cha kwanza ambacho nitakushauri na nitakupa kama nasaha, na kila mtazamaji ambaye ataona mkanda huu tunao record sasa hivi, kila mtazamaji aweze kufaidika. Kwa hiyo nakuomba kwamba yani ufunguke, ueleze jamii ya Kiislamu, ueleze dada zako ambao nao wanapitia majanga kama haya yako, kwamba wasikate tamaa na washike kamba ya Allah tabaraka wa taala. Na matatizo haya yanaweza pelekea mtu akose kuolewa au aolewe, lakini kana kwamba hana mume, kama vile unavyopitia kwamba mumeo, yani sijui nitasema nini,
Yaani mpaka sasa ninavyokuambia mume wangu halali nyumbani.
ndio, na hawezi kueleza ni kwa nini arudi nyumbani, anashindwa kueleza.
Si ndio?
Ushaona, yani kwa undani wa nafsi yake anakuhitaji, lakini kuna kitu kinamzuia. Ushaona, ndio unaona sometimes anakaa kisha anakuangalia matumizi ama angalia matumizi pia, hata kama ni machache, lakini anajitahidi.
Ah, matumizi hakatai. Eh, anajitahidi.
Sasa inafikia pahali hata nyumbani pia anashindwa kulala.
Halali. Na saa ingine hata haji kabisa mpaka ufanye kumtafuta sasa.
Ushaona, ndio.
Eh.
Sasa hayo yote yanatokamana na jini huyu anayekusumbua, na Allah, ile siku Mwenyezi Mungu atakusaidia atoke, akuachilie, utashangaa, kwani huyu ndiye mume wangu. Atarudi nyumbani na atakaa vizuri sana. Kwa hiyo ukiangalia, labda ulitafuta ushauri mwingi kwa watu ili mumeo abadilike, au labda mwachishwe, Yashike maisha yake na maisha yako.
Hata yeye ashaikutaja mpaka talaka.
Aha. Ye mwenyewe kwamba ataka kuacha, lakini labda ashaitoa bado.
Bado. Na kuna kipindi alikuja kuitaja alafu akaandika tu kwenye kitabu kama hivi. Alafu hakunipa akaachana nayo.
Ndio. Na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Ninachokushauri wewe na mtazamaji na tutazama ni kwamba tuishike kamba ya Allah, yani muishike kamba ya Allah kisawasawa. Na hata mimi pia nami niishike kamba ya Allah kisawasawa, ili Mwenyezi Mungu anilinde na shari zao. Ushaona? Hata hapo ulipo nakuwa natetemeka. Si ni kweli?
Manake hata maustadhi walikuwa wananisomea, walikuwa wananikimbia saa nyingine, zapata ustadhi akanisomea aji tena, anasema yule mtu ni mkali, simuwezi.
Aha. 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 Ndio. Ndio.
Manake anasema baada ya kunisomea mimi pale, anaenda anapigwa, anaambia kwa nini umemwokoa yule mtu wetu, hatutaki na mtu wetu, ule mtu mwache kama alivyo,
Na. Aha. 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 Na. Ndio.
usimfanye lolote.
Aha.
Hasa wengine wakiambiwa vile wanaogopa, hawaji tena.
Anaogopa. Naam.
Hata kuna mwingine naona mnamfahamu babake Mazuri, babake Mazuri.
Anaitwa Bake Mazuri. Anakaa wapi labda?
Alikuwa akikaa mtaa yule pale kwenu hapo kwa hapo Jamii Musa yeye.
Pale karibu msikitini pale. Babake Mazuri.
Mwanaume mwingine mweupe mweupe mfupi mfupi.
Ndio.
Ule pia aliwahi, mama mdogo alijitolea.
Ndio.
Manake huyu alisema, manake kuna kipindi alikuwa akija kwa watoto, basi mama ameanguka, anasema mwacheni aanguke mpaka akufilie mbali huyu mtu, hasara duniani mwanzo.
Naam. Aha.
Huyo mzee wangu anasema hivyo.
Naam.
Sasa mama mdogo akampata babake Mazuri mpaka akampata, akamwambia njoo usome huyu mwanangu, manake wateseka muda mrefu sana.
Aha. Naam.
Sikudanganya, tumeenda mpaka kwa matibabu sisi waganga, hawa waganga.
Ndio.
Marehemu mama yangu alienda mpaka kwa mganga na mimi.
Naam.
Sasa hivyo hivyo yakashindikana.
Ndio.
Nani hata skuli kwenye venye mimi waona nikisema mama nikijipropokea kama vile huwa saa nyingine najielewa pia. Sasa hata skuli kwenye sidanganyi ilikuwa ni hivyo hivyo.
Ndio.
Nilikuwa naenda skuli kama napeleka wenzangu tu kule skuli.
Naam.
Nikawa napeleka wale wenzangu, sasa kufanya lolote.
Ndio, ndio.
Sasa naweza fika darasani nikalala, mwalimu hata akiingia niweze fundisha na hata sijashika hata mmoja pale.
Naam. Ndio.
Alitoka lakini sijashika hata mmoja mpaka futa mwenzangu mwambie hapa ni vipi na vipi, haya anielezee.
Naam.
Haya ndio na mimi basi najua. Ndio nitafaulu pale. Hata mtihani wenyewe sidanganyi. Nilipata 100 na KCPE hii.
Ndio. KSP hiyo.
Hii KCPE. Kitabu ilikuwa ni KCPE.
Ndio.
Nilipata 100 na kwenye KCPE.
Naam. Naam, huu ni mtihani nafikiri katika hii channel yetu Kauthar TV ambayo huwa tunaeka post mbalimbali za mawaidha na darsa. Jana nilikuwa nikizungumzia jini huyu ambaye kwamba amejitokeza kwako leo, jini mahaba, nikaweza kumwelezea kiasi fulani, na leo huyu amethibitika kwamba ni katika wao. Jini mahaba ni jini nambari moja katika ujeuri na ni nambari moja katika jambo zima la kumshika mtu kweli kweli na kukataa kutoka. Ushaona? Sasa tunachokishauri kwa watu ni subra, alafu utajo wa Mwenyezi Mungu uwe kwa wingi. Qur'ani uisikize sana, wewe mwenyewe ile unayojua uisome, hata kama kuirejelea sura moja mara nyingi, ufanye hivyo.
Mwanzo hata unaona hii simu ninavyokuambia, sasa hii imesha moto hii simu.
Naam. Aha.
Nije sana sana mimi hapa huwa nasoma ile Yasini.
Naam.
Ile Yasini ndio huwa na tangu nilikuwa sijui mpaka sasa hii na matua kidogo kidogo ile Yasini.
Labda unaijua. Ndio.
Sana sana uweka ile Yasini ama Bakara.
Naam. Aha.
Muda ya simu, hii simu kusema kweli sitaki. Niliokota.
Aha.
Hii simu niko nayo touch.
Naam.
Niliokota. Nilikuwa natafuta vifuvu jaani.
Ndio.
Nikaingia kwenye jaa hivi naingia hivi naona simu hii.
Aha.
Nasema hii simu ni nzima ama ni mbovu? Ilikuwa kioo kimepasuka pasuka, kumbe ni protector.
Ndio.
Nasema acha nipeleke mwanangu anichezee. Nafika nyumbani nafanya hivi simu ya waka.
Aha.
Nikafanyaje? Nikampa fundi simu. Nikawa sasa ninavyokuambia mimi na watu wanaonisaidia. Saa nyingine huwa hata pale nyumbani sina chakula, nikatoka nikaenda kule Mwajirani na huyu mzee wangu alikuwa kiadhini huyu.
Ndio, ndio.
Nikaenda huko, huwa naenda huko sana sana. Nikamwambia jamani, mimi niko hivi na hivi, haya mtu ananipa 100, ananipa ni mchele, nikija napika watoto tunakula pale ndani ya nyumba.
Naam.
Hivyo.
Mimi cha ziada ambacho nitakwambia, shika kamba Allah kisawasawa na uwe na subra, kwa sababu utapitia mengi magumu, na katika kuja kusomewa Mimi ningekushauri kwamba usije ile mfano umekuja leo alafu napotea wiki nzima hauje tena.
Yeah, Wacha nikwambie ukweli.
Aha.
Unaona vile nilikuwa nimepotea wiki nzima.
Naam.
Nilikuwa niko kwenye hedhi. Sasa nikawa naogopa nasema siwezi kwenda kwenye kisomo na niko kwenye hedhi.
Ndio. Ndio.
Ndio nikawa nimekaa nimetulia.
Naam. Mimi ushauri wangu ni kwamba ikiwa uko tohara, basi kama inawezekana kufika hapa kila siku, fika.
Mimi niko tayari kufika hapa kila siku. Mimi huwa naja hapa kila siku.
Na sehemu nzuri ambayo utanipata hapa every day, kila, kila siku ni masaa ya asubuhi, saa 2, saa 3. Hiyo ndio time za uhakika kunipata hapa. Sawa sawa. Ukija ukikaa kama nusu saa, saa moja hujaniona, basi unaweza ondoka, lakini masaa asubuhi ndio mara nyingi niko hapa. Sawa sawa dadangu, mtihani ambao uko nao ni mzito na mwepesi, inahitajia tu kuongeza juhudi ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na sura ambayo kwamba usikilize sana Suratul Bakara.
Niko nayo pia hapa ndani ya simu.
Hiyo kila siku isikilize mara ngapi? Mara tatu. Asubuhi isikilize yote, baada ya alfajiri isikilize yote, ukiswala dhuhuri isikilize yote, ukiswali magharibi isikilize yote. Hata kama utapika mapema ile baada ya alasiri, ili ikifika magharibi ukiswali unisikilize Suratul Bakara yote, na kama kuisikiliza si uko na zile kitu za masikio hauna, iweke tu sauti kubwa, volume ile ya juu, alafu iweke karibu na sikizi lako mpaka hiyo sura inaisha, umepumzisha simu yako.
Sina.
Sawa sawa.
Hata sasa hii simu imeisha, nilikuwa nasikiza hiyo ya simu tangu asubuhi.
Naam.
Imeisha moto sasa hivi.
Sasa mimi fanya wingi wa kusikiza Suratul Bakara.
Hata imezima. Hata nilikuwa na hata sasa nilikuwa nitafuta maji nipeleke motoni ili jioni nichukue.
Suratul Bakara ndio kiboko. Sikiliza Suratul Bakara.
Bakara.
So kiasi sikiliza, lakini Bakara kwa siku sikiliza mara ngapi? Mara tatu sikiliza.
Mara tatu. Sawa.
Sawa sawa. Na kithirisha la ilaha illa Allah na astaghfirullah. Dua ngapi hizo?
Mbili.
Mbili. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, nyingi sana. Alafu astaghfirullah, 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 nayo pia mara ngapi? Mara mingi sana. Sawa sawa, sio haraka haraka ile kufikisha idadi, lakini ile ya ibada la ilaha illa Allah iwe inatoka wapi? Kwenye moyo, yani iwe na athar, iwe na maana, sio la ilaha la ilaha illallah. Hapa tutaki idadi, hapa tunataka la ilaha illallah ambayo inatoka ndani ya nini? Ya moyo, ili iwe na athar kwenye maisha yako. Sawa sawa. Hiyo ni sehemu ya pili ambayo kwamba nitakushauri. Jambo lingine, unapokuwa na shetani huyu ashik, kwanza jitahidi kuwa msafi. Usafi wenyewe kuoga, mavazi yako yawe masafi, wewe mwenyewe uoge kila wakati, yani jaribu hata kwa siku mara tatu unaoga. Alafu nitafanya bidii inshallah, kuna mafuta nitakuletea. Mafuta haya itakuwa unajipaka mwili mzima, sawa sawa. Nitakupa mafuta, itakuwa unajipaka mwili mzima, na pale unapolala zile shuka zako, kitanda chako iwe maji maji yale mafuta, yani iwe unanukia hiyo mafuta throughout, na unapolala pananukia hivyo.
Mafuta.
Na hata yale maji yako ya kunywa iwe unaweka kidogo ile mafuta kwenye hayo maji, kwenye ndoo nzima, unakunywa hayo maji kwa wingi yaliyosomewa, na iwe inatoa harufu ya hiyo mafuta. Sawa sawa, Mwenyezi Mungu atakusaidia.
Inshallah.
Naam. Labda kwa kauli yako sasa, tukimalizia maswali haya, unawaambia nini wenzako ambao wamekuwa na hayo matatizo? Unawashauri nini? Labda kuna watu wamekuwa na matatizo duniani, na hii ni kitu itaonekana dunia nzima, Kenya, Tanzania, Uganda, wapi wapi. Atakayeona picha hii, labda unamshauri nini, kama wewe ni miongoni mwa wale waliosibiwa na haya majanga na mpaka sasa uko hali hii, kutoka tumeanza kisomo hapa na dawa ulizotumia, hali yako unaionaje? Imefikia wapi? Je, kuna mwangaza unaonekana au bado kwenye hali ngumu uliokuwa nayo kabla?
Kwa sasa sikudanganyi, kule kuanguka ndo kumepungua.
Naam.
Hata saa ingine kusikia zile dalili, nikisikia zile dalili uno mwili unawaka moto, ama nisikie kamba kisunzi tu vu, niseme labda alikoko nataka kuanguka, lakini nimemshinda, ameshindwa nguvu, hawezi tena.
Aha. Aha. Naam. Naam.
Maanake sikudanganyi, mimi hata alikuwa saa ingine kwa siku naweza anguka zaidi ya mara 7.
Kwa siku.
Zaidi ya mara 7 naweza anguka.
Naam. Ndio.
Lakini sasa hivi inakuja kama uanguke, lakini hauanguki.
Sianguki.
Naam. Kwa hiyo unaweza maliza wiki nzima bila kuanguka ile kabisa.
Eh.
Bi maana kutoka tuanze kusomea hapa na dawa ulizozitumia, labda ushawahi kuanguka hata mara moja, acha ile kwamba kisunzi inakuja kisha inapotea inakimbia.
Ah,
Ushawahi kuanguka labda kama kawaida yako kabla?
Bado.
Bado.
Eh.
Sasa hiyo ni ishara ya kwamba hali inaendelea vizuri.
Mm.
Ushaona?
Mm.
Kwa hiyo kwa siku ulikuwa unaanguka zaidi, yani tuseme takriban kama mara 7 unaanguka.
Eh.
Naam, sawa sawa inshallah.
Mm.
Kwa hiyo zaidi ambacho kwamba kinakusumbua kwa sasa tuseme ni kichwa inakusumbua bado.
Mm.
Kuuma. Ni kichwa chote au ni baadhi ya sehemu?
Kichwa Kichwa chote cha uma.
Aha.
Mm.
Na ile kuuma yake maumi.
Alafu kulikuwa kuna ile mvumo wa masikio ile.
Naam. Aha.
Sasa hii ni kambi ataka kuja, lakini sasa haina nguvu tena.
Ndio. Usikie masikio yanavuma, yananguruma.
Ile ilikuwa masikio yananguruma. Sasa ile masikio kwa nguruma vile ndio naanguka.
Aha. Naam.
Lakini sasa hii ni kambi pia hiyo haina nguvu tena.
Aha.
Ile masikio kunguruma.
Inshallah, inshallah.
Mm.
Naam, na katika zile dawa ambazo tulikupa, labda kuna dawa gani ambayo kwamba sasa hivi bado imesalia unaitumia?
Mm. Ni mafuta na yale maji.
Aha. Ile maji ya kuoga.
Eh.
Na leo hujabeba chupa?
Silikuja ukaniongezea na ukaniambia niongezee.
Ah, leo hujabeba chupa.
Eh. Ah.
Sasa kile ukija utakuwa unabeba chupa ambayo utabebea maji ya Qur'an.
Mm.
Leo umeanywa kutosha takriban glasi kama 5 ama 6 umekunywa.
Eh.
Lakini ukirudi kesho beba chupa ya kubeba maji.
Mm. Ya.
Sawa sawa.
Sawa.
Na maji hayo utakuwa ukipewa unakwenda kuyatia majani ya mkunazi na majani ya mbaazi.
Mm. Mm.
Unaosha vizuri, unayaponda, unachanganya kwenye jagi lako, unachanganya pamoja.
Mm. Mm.
Unatumia kwa njia ya kujimwagia mwili mzima na vile vile unatumia kunywa kwa wingi.
Mm.
Sawa sawa. Maadamu ulikuwa kabla ukianguka takriban kwa siku mara 7, sasa hivi huanguki hata mara moja kutoka uanze tiba hii, mimi nitakuhusia kwamba ushike subra na swala, na Mwenyezi Mungu atakunusuru katika mtihani wako huu.
Mm. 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 Inshallah. Inshallah.
Cha msingi ukiwa vizuri, ukiwa tahara, itakuwa ukija kila siku na ukija masaa ya asubuhi.
Sawa.
Sawa sawa. Unakuja hapo saa 2 kama tumefungua sawa, kama bado tusubiria.
Mm. Mm.
Sasa masaa hayo huwa tuko mbali na utasaidika inshallah taala.
Ah, sawa. Inshallah.
Naam, mtazamaji mpendwa wa channel yetu Kauthar TV 24 hours, hapa tuko ndani ya ofisi ya Kauthar Ruqya Center na huyu ni dada yetu ambaye anaitwa, umesema ni nani?
Meswale.
Meswalehe. Nafikiri mmepata kauli kutoka kwake namna alivyokuwa kabla na anavyoendelea, na hali ni kama mlivyoiona. Tatizo kubwa ni jini la ashiq, jini mahaba, ambaye amemletea madhara makubwa na kumharibia moja kwa moja maisha yake, kiupande wa masomo yake na kiupande wa kiuchumi wake na kwa kila hali zake kwa jumla, mpaka kufikia pahali mume wake pia hapatikani nyumbani, hapendi kuwa nyumbani, hana raha baina yake yeye na mume wake, bimaana anapitia majambo magumu. Tunawahusia wote watazamaji wa chaneli yetu kwamba haya ni mambo ambayo kwamba yanatatulika kwa njia ya Allah tabaraka wa taala na kwa dua za Mtume alayhi salatu wassalam alizotufundisha, na kila kitu kinakwenda kwa muda wake, kama alivyoeleza kwamba alikuwa akianguka zaidi au takriban mara 7 kwa siku, lakini kutoka aanze matibabu kwetu hapa Kauthar Ruqya Center hajaanguka tena. Anazisikia tu zile dalili, lakini hazimwangushi tena. Kwa hiyo mwanga wa shifaa unaonekana na atapona insha Allahu taala. Kwa msaada unaohitaji, wasiliana nasi kupitia nambari zetu za simu ambazo utazipata kwenye runinga yako hii na kwa chaneli yako hiyo ambayo kwamba unatazama Kauthar Ruqya, unatazama Kauthar TV 24 hours. Pata nambari za ndugu Abu Hasanat nawe utasaidika. Ama jirani yako amesibiwa matatizo kama hayo, asiende kuombewa kwa makanisa wala asiende kwa washirikina na waganga, bali asome Qur'ani na atumie madawa ya kiasli ya kisunna na atasaidika insha Allahu taala. Jirani yako, famili yako anayetaabika na matatizo kama haya, mpatie ujumbe kama huu na insha Allahu taala atasaidika. Naam, nafikiri kufikia hapa tulikuwa tumemaliza.
Mm.
Labda una lolote la mwisho la kuongezea? Hakuna. Basi insha Allah utasaidika.
Inshallah.
Na kwa yeyote ambaye kwamba anaweza kumsaidia dada yetu huyu kwa upande wa madawa au kwa upande wa chakula, Namba ya simu ukimpigia Abu Hasanat utampata dada huyu, jina lake linaingia likitoka Mesalehe.
Mesalehe.
Tutaweka namba ya simu hapa ya Abu Hasanat ambaye ndio mimi mzungumzaji, na chochote ambacho kwamba kitakuja kwa ajili ya dada huyu, ima ni chakula au ni mavazi, chochote au ni senti, basi insha Allah kitamfikia. Na kama kuna chochote kitatokea cha msaada wa kusaidika, mtamuona tena mara nyingine kwenye chaneli hii akisadikisha kwamba msaada huo umemfikia insha Allahu taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.